Nao mtazamaji, karibu tena sana ndani ya Bambika Media 254, na ni kama ndio mwanzo basi unaungana nasi, hakikisha kwamba una subscribe ili uweze kupata habari motomoto pindi zinapotukia. Hatimaye yule ambaye ni waziri mwenye mamlaka makuu, namzungumzia Musalia Mudavadi, ameweza kumsomea vikali kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga kuhusiana na swala zima ambapo Raila na viongozi wengine wa Azimio la Umoja walikuwa wanasema kwamba Rais William Ruto ni mtu ambaye anapenda ukabila. Kulingana na Musalia Mudavadi ambaye ameweza kuzungumza wakiwa eneo la Kakamega, wamefunguka na kuweka wazi kwamba Ruto si mtu ambaye anapendelea labda masuala ya ukabila, kwani Rais Ruto ameweza kumteua mwana ama yule ambaye mkuu wa majeshi hapa nchini Kenya, ambapo aliweza kumteua yule ambaye ni Francis Ogolla, na akisema kwamba Ogolla ni Mjaluo, na akisema kwamba ama Mudavadi anasema kwamba endapo Rais William Ruto angekuwa mtu ambaye anapenda ukabila, mbona basi amteue Ogolla ambaye ni Mjaluo? Na Mudavadi anasema kwamba hilo haliwezi kukubalika, akisema kwamba Rais William Ruto lengo lake ni kuunganisha Wakenya wote kwa ujumla na wala hana mpango wote wa kufanya mambo ya ukabila. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na swala hili zima. Ikumbuke kwamba muungano wa Azimio la Umoja hapo nyuma uliweza kusema kwamba Rais William Ruto anawateua watu kutoka kabila yake, lakini tumeweza kushuhudia ambapo yule ambaye ni Francis Ogolla ameteuliwa kama mkuu wa majeshi hapa nchini Kenya na Ogolla ni Mjaluo. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii. Je, Ruto ako na ukabila ama hana ukabila?